Hapa ndipo alipolala baba yangu mzazi. Alituacha 2014, ilikuwa tarehe 21, ilikuwa mida ya saa 8 mchana. Ilikuwa tarehe 23, ilikuwa mida ya saa 8. Nimemaliza kumuaga asubuhi, nikaenda kazini. Baadaye nikapigiwa, baba kaondoka. Huwa anashindwa, kuna muda anakaa unaanza kulia. Huyu mzee amenisapoti kwa kila nilichokuwa nahitaji. Hata kama ni ujinga amekuwa akinisapoti. Nimeanza siasa nikiwa mtoto mdogo sana. Wazee wale mabalozi, huyu alikuwa balozi wa CCM, wamekuwa wakija kumwambia uliponya mahela une kunyanda ende na masiasa. Tumeenda dakika ya mwisho mzee akanikabidhi kadi yake, nikachukua kadi yake na akauambia ukoo wote. Sasa Chadema sisi hapa ilibadilika ikawa ya ukoo, ujombani, wapi wote, kwa baraka ambazo nilizipata kwa mzee. Kuna muda huwa nalia. Nakumbuka siku moja kulikuwa na nyumba hapa, naenda shule, hilo tukio linaniumiza sana. Usiku mvua inanyesha, ninakoenda lazima niende na mahindi. Mzee alilibeba debe la mahindi mpaka senta, mtoto natembea. Kwa yale matukio huwa yananiumiza sana, ni jinsi gani mzee amekuwa akinisapoti. Kwa aliko tumuombee. Hapa ni juzi nimemlaza mke wangu, hata kaburi bado sijaitengeneza. Nimekuwa na mazungumzo naye mengi sana ya uchaguzi huu. Tulikuwa tumepanga mikakati. Nimekuwa nikimwacha nyumbani akiwa mjamzito, nakimbia kwenye siasa, narudi. Nimekumbuka uchaguzi wa kanda nilimwacha akiwa hospitalini, lakini kwa sababu anajua jinsi gani nakipenda chama aliniruhusu. Hebu fikiria, mme wako anaondoka, unamruhusu, umelala, umelazwa. Kwa hiyo tumeendelea na mchakato, nimelala pale, yuko hospitalini, nimerudi akaruhusiwa. Baadaye nikaenda Dar es Salaam kwenye uchaguzi. Tumeenda kwenye uchaguzi, nimemwacha akiwa mjamzito mkubwa kabisa. Yeye unapoondoka huku unamuuliza vipi, unaandaa watu. Nimeenda nimerudi mwezi wa 12, mwezi wa pili tena nikapata changamoto, nimesubiria ajifungua, ajifungui. Nikamwambia mama, sasa mambo yetu naomba niende. Akaniruhusu kwenda. Nimepita pale Dodoma, nimekaa siku mbili, nimeenda Dar es Salaam. Ile siku narudi kutoka Dar es Salaam, inawezekana kuna watu hawajui, siku narudi nimefika saa 7 usiku. Tulizungumza naye, nimefika nimechoka, amenisubiria, amenifungulia. Ile saa 7 usiku alfajiri akaenda hospitalini hiyo hiyo kesho yake. Yaani niliona naye masaa machache na safari yake ikakamilikia huko. Kwa kuna historia, ningechelewa kidogo ya hisi ningepigiwa mke wako amefariki, lakini alinisubiria. Nimekuwa naye na utaratibu, nimekuwa naye na mazungumzo haya siasa. Ameondoka sasa, nimebaki peke yangu, sina mshauri sasa. Nikienda nikirudi, kuna siku zingine hata nikienda saluni huwa naogopa kunivua, inawezekana nimevaa kashati ndani kamechafuka, sina wa kufua. Kwa hiyo wamekuwa wakinisupport sana kwenye shughuli hizi. Huyu amekutana na adha nyingi ninapoondoka au nakutana baadaye, mfano mishahara inazuiliwa, unataka kufukuzwa kazi. Kuna muda amekuwa akilalamika sana, kwa nini sasa kama hali siasa za namna hii, kwa nini? Lakini alinielewa. Unajua kwenye familia mke wako asipokukubalia huwezi ukaenda kokote. Alinikubalia, lazima niimalize safari hii. Nashukuruni sana, naomba twende halmashauri sasa.
Na utashinda.